Kabiratul udwan ala almuslimin wa ghishihim, ukubwa wa dhambi la kuwafanyia uadui Waislamu na kuwafanyia ghushi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man hamala alayna as-silaha falaysa minna wa man ghashana falaysa minna. Rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hamala alaina silaha, yeyote yule ambaye atatubebea sisi Waislamu silaha kwa lengo la kutaka kutudhuru, na yeye akiwa ni Muislamu, falaisa minna, basi mtu huyo si miongoni mwetu, si katika sisi. Wa man ghashana falaisa minna, na pia atakayetufanyia ghushi au ghishi katika biashara na mengineyo, pia naye si miongoni mwetu, si katika sisi. Tuliona katika durus ambazo zimepita juu ya heshima ya damu ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi amefananisha hurma ya damu ya Muislamu kuwa ni sawa na mji wa Makka, kuwa ni sawa na siku ya Arafa, kuwa ni sawa na mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja, mwezi huu mnafahamu kwamba ni miongoni mwa miezi ile minne mitukufu, ina hurma, ina hadhi, ina utukufu, kama ilivyokuja katika Qur'an, katika sura At-Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillah, iliyopo katika kitabu cha Allah, katika maandiko yake, iliyopo katika lauhi al-mahfuz. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku alivyoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12, arba'atun hurumun, iko miezi minne mitukufu, imepewa utukufu, imepewa heshima ya pekee. Dhalika ad-dinu al-qayyim, mpaka mwisho wa aya. Akaitaja hii miezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Bakra radhiyallahu anhu, ambaye ni Nufai' ibn al-Harith. Abu Bakra, sio Abu Bakri, Abu Bakra Nufai' ibn al-Harith, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hajjatul wadaa, inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra, hakika ya wakati umeshazunguka kubaki katika ile hali yake iliyokuwepo tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Mwaka una miezi 12. Amesema kwamba umerudi wakati kama hali yake ya mwanzo, kwa sababu Makuraish waliharibu utaratibu wa miezi. Waliharibu vipi? Walikuwa wanautanguliza mwezi na walikuwa wakiuchelewesha mwezi.
Vipi? Wao walikuwa wanajua kuna miezi mitukufu haramu kupigana katika miezi hiyo, wao wanajua hilo, walilirithi tangu kutoka kwa Nabii Ibrahim na Ismail. Sasa wanapotaka kwenda kupigana na watu fulani na kupora mali zao na kuchukua vitu vyao, wanaangalia leo mwezi gani mathalan, wanajibu kwamba huu ni mwezi wa Muharram. Wanaojua wao Muharram wanaojua, na kwamba Muharram ni katika miezi mitukufu ambayo mapigano yamekatazwa, na wao wanataka mwezi ule wapate mali. Wanafanyaje? Wanasema tubadilisheni, huu ni Muharram, Muharram tuiteni Safar. Huu mwezi gani jamani? Huu Safar. Wanakwenda kupigana kama vile watoto. Huu mwezi gani? Huu Dhulqaada. Dhulqaada ni mwezi ambao kwamba watu watakiwa wabakie wasitoke. Umeitwa Dhulqaada au Dhulqaida kwa kuwa wenyewe walikuwa wakikaa wamebaki majumbani mwao, hawezi kupigana. Dhulqaada huu tubadilisheni Shaaban, huu Shaaban, haya twendeni na jeshi letu. Wakafanya kitu ambacho kinaitwa an-nasi, kubadilisha hii miezi. Allah akalitaja kwenye Qur'an, nasi wanaoifanya Makuraishi ziyadatun fil kufr, ni kuendelea kuzidi kukufuru na haribu utaratibu alioweka Allah. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu ama wa yuharrimunahu ama. Wanafanya hivyo, mwaka wanaharamisha, yani kwa maana wanaita miezi utukufu wake, mwaka mwingine wanahalalisha na wanapigana katika miezi ambayo Allah akakataza mapigano ndani yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii Abu Bakra akaitaja kwamba mwaka una miezi 12, katika hiyo kuna minne mitukufu. Katika hiyo minne thalathu mutawaliyat, mitatu imefuatana, mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Hii miezi mitukufu Allah akatuhusia kwenye Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumiane nafsi zenu katika miezi hiyo, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi katika miezi hiyo. Hana maana kama ameruhusu madhambi katika miezi mingine, kukatazwa madhambi katika miezi hii au kazi, makemeo yake ni makali mno. Mmoja anasema thalathu mutawaliyat, akaitaja Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram, kisha akasema wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab wa Mudari, kuna kabila laitwa Mudar katika Waarabu. Kwa mwezi huu umenasibishwa na wao, umeegemezwa kwao. Wa Rajabu Mudar, na mwezi wa Rajabu wa Mudar. Na kuna maelezo kwa nini umeegemezwa mwezi huu wa Rajab kwa kabila hili katika makabila ya Waarabu, kwamba katika makabila ya Waarabu ambao walikuwa wakiuheshimu mwezi wa Rajab ni Mudar, na mwezi wa Rajab wa Mudar ambao upo baina ya mwezi Shaaban na Jumada al-Akhira, katikati hapo, baina ya Shaaban na Jumada, kati kuna mwezi wa Rajab. Huu nao ni Muharram, ni mwezi ambao katika miezi hurum. Kwa damu ya Muislamu ni sawa na hii miezi, imepewa hadhi na heshima na taadhima. Hakuna kupigana, kumwaga damu. Isimwagwe damu ya Muislamu kama ambavyo haifai kumwaga damu katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram. Kama ambavyo huruhusiwi kumwaga damu kwenye Makka, katika mji wa Makka. Allah kaharamisha mapigano pale, damu isimwagwe. Makka ina heshima katika hilo, kadhalika damu ya Muislamu. Ndio maana Mtume akauliza, ayu yaumin hadha, siku hii ni siku gani? Anauliza masahaba. Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Akawaambia, alaysa yawma nahri, hii sio ile siku ya kuchinja? Wakasema bala, Ndio, hii ni siku ya kuchinja. Ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Masahaba wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Wakasema fasakata, akanyamaza kimya, hata dhananna annahu sayusammihi lighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba atauita ule mji kwa jina ambalo si jina lake. Akauliza, alaisa albalda, huu mji sio balda huu? Katika miongoni mwa majina ya mji wa Makka unaitwa Makka, unaitwa Bakka, unaitwa Balda na mengineyo. Alaisa albalda, hapa si Makka? Wakasema bala, huu mji ni balda, yani hapa tupo Makka. Akauliza ayu shahrin hadha, huu mwezi gani? Na anafanya haya sio kama kwamba hajui, anataka kuhudhurisha akili za watu na uelewa wao na ufahamu wao juu ya yale ambayo anataka kuyasema baada ya hapo. Mwezi gani huu? Wasahaba wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Na kwa nini masahaba wanasema Allah wa rasuluhu a'lam? Kwani kweli wao hawajui kama ule mwezi Dhulhijja? Sasa kama wanajua, kwa nini wamesema Allah wa rasuluhu a'lam? Wamesema Allah wa rasuluhu a'lam ili huenda kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ule mwezi ameshaubadilisha jina, amemfunza nabii wake kwa jina jingine, kwa namna kwamba lau wakimwambia kwa jina lile wanalolijua, kana kwamba watakuwa wamemfanyia ujuaji bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Au kwa maana nyingine ni lile ambalo wamelielewa kwamba akikuuliza mtu suali ambalo ni jepesi mno, basi wewe watakiwa uwe hadhir kwamba kwa nini kaniuliza hivi. Halo, hapa siko msikitini? Wewe sijibu ndio. Hebu kuwa na tahadhari, kwa sababu kuna nini? Ndio maana yake. Unajua kabisa uko msikitini. Hapa tuko msikitini eh? Tuko wapi? Tuko msikitini hapa. Ndio, tuko msikitini. Maki kwanza. Kwani vipi? Naona sijielewi. Na kama niko hospitali. Uko msikitini. Uko msikitini. Au mapeni ni mapeni msikiti. Sio mapeni hospitali. Angalia misawafu ile pale, kibla iko huku, na mfano vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawakujibu kwa hili pia. Ukiuliza sualun badahiyun, hili ndio sualu badahiyu. Mkono una vidole vitano kiganja. Kwani vipi? Suali badahi linakufanya uwe hadhir katika lile ambalo kama unaulizwa. Mwezi gani huu? Wanafahamu kwamba Mtume anaujua. Wanasema Allah wa rasuluhu a'lam, Allah anajua na mtume wake. Na ni kweli Allah na mtume wake wanajua mwezi gani huu. Anasema sahaba fasakata, akanyamaza, hata dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi, mpaka tukadhani kwamba ataupa jina jingine. Akasema alaysa shahr alharam, alaysa dhulhijja, sio mwezi wa Dhulhijja huu? Masahaba wakasema naam, bala, huu ni mwezi wa Dhulhijja. Akaanza kusema maneno yake, fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu, damu, wa amwalakum, na mali zenu ambazo mnazimiliki, wa a'radakum, na hishma zenu, alaikum haram, kwenu nyinyi ni haramu kuvivuka hivyo, haramu kumwagana damu nyinyi, haramu kuchukuliana mali zenu, haramu kuvunjiana heshima zenu, kama vile ulivyopewa utukufu mwezi huu, kama vile ulivyopewa utukufu mji huu, kama vile ilivyopewa utukufu siku hii. Siku hii si siku ya vita, mwezi huu si mwezi wa vita, mji huu si mji wa vita. Vitu hivi vimepewa hurma, pia damu yenu ni haramu, imepewa hurma, imepewa hadhi na nafasi na manzila ya juu damu ya Muislamu kumwagika. Isimwagwe damu ya Muislamu. Damu ya Muislamu ni ghali, haitoshi ughali huu kushuka thamani, isipokuwa itakapotenda yale ambayo itapelekea damu yake kuwa katika hali hiyo. Kazini, mtu ambaye ana mke, damu yake itamwagwa. Kaua nafsi ambayo ni haramu kuiua, nafsi yake ni damu yake huyu itashuka thamani, haitakuwa ghali tena, imepungua thamani, itamwagwa, atauawa na yeye. Nani wa kumuua aliyeua? Dola ya Kiislamu, kiongozi ndio kapewa mamlaka hayo, sio watu tu mtaani wachukue nafasi hii kwamba huyu kaua na yeye auawe. Ukimuua huyu unakuwa kwa kuwa wewe huna jeshi, huna dola, atakuja ndugu mwingine kuja kukuua wewe, na ndugu yako atakwenda kumuua yule mwingine, itakuwa hali hiyo. Lakini dola, nguvu ndio inaoua, huna uwezo wa kupambana na dola. Ndio hapa Mtume anasema kuyamaanisha haya tunayosema katika mazungumzo, atakaye tubebea sisi silaha kutaka kutudhuru na kutuua, kutumwaga damu zetu, amekiuka miko ya Uislamu, si katika sisi. Na hii kusema falaisa minna itafsiriwe kama ilivyo, ndivyo wanavyosema ahlul ilm, usije na maelezo mengine. Laisa minna, si katika sisi, tafsiri si katika sisi, liyakuna auqa fi tahrir. Na alikuwa akisema al-Imam Sufyan bin Uyayna, kadhalika Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba makemeo yaliyokuja yatafsiriwe kama vile yalivyo. Usiseme kama falaisa minna maana yake si katika wafuasi wetu wa kweli kadha wa kadha, utakuwa umeipunguza ukali wake. Falaisa minna, si katika sisi, ili mtu aachane na hilo jambo. Damu ya Muislamu iko ghali. Leo hawa makhawariji ambao wameingia fikra hii chafu imeingia mpaka katika nchi yetu hii. Khawariji nani? Ahlul ilmi wanataja waliotangulia. Nani khariji? Khariji ni kila yule ambaye ukikhalifu rai yake na itikadi yake anahalalisha damu yako, huyo ndio khariji. Na makhawariji leo hii wamehalalisha damu za wale ambao hawawaafiki katika fikra zao potofu. Ukikataa jihadi ya Somalia kwao wao, wewe ni mnafiki, na wanahalalisha damu yako, wanahalalisha na mali yako, na wewe kwao ni mbaya kabisa kuliko kafiri mwenye kuabudu msalaba. Hii hali ipo na imetokea hapa kwetu nchini, watu wakataka kuwaua wenzi wao. Kwa nini wanataka kuwaua? Wanapinga jihadi ya Somalia. Wanafiki wamehalalisha damu zao. Damu ya Muislamu imekuwa ghali. Mtume anasema hapa, huyu anayemwaga kama vile damu ya kunguni. Nafahamu matukio yalitokea Arusha, Khawarij atachukua bomu, alirusha kwenye nyumba ya ndugu yake. Kwa nini amerusha kwa huyu Muislamu anayeswali kuelekea kibla kama yeye anakataa jihadi? Na likarusha bomu, Allah hakukadiria kufa mtu. Kadhalik nafahamu ni vyombo vya habari vimesema maafa yaliyotokea Zanzibar, bomu limerushwa kwa watu, akatakiwa watu fulani, Allah hakukadiria watu, akafa kijana katika vijana walikuwa katika msafara fulani, kijana watu akafa dhulma. Muislamu karusha bomu, Muislamu karusha bomu, anamwaga damu ya Muislamu anayeswali kama yeye anaelekea kibla. Mtume anasema atakayetubebea silaha si katika sisi. Heshima na hadhi ya damu ya Muislamu ni kama unavyoheshimiwa mwezi wa Dhulhijja, kama inavyoheshimiwa mji wa Makka, kama inavyoheshimiwa siku ya Yaumun Nahr. Angalia katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi anaitaja al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa sahaba Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, anasema la zawalu dunya ahwan inda Allah min qatli rajulin muslim, bora dunia iondoke, kuondoka kwa dunia na kusambaratika kwake hilo kwa Allah ni jepesi, na iondoke dunia kuliko kuuawa mtu Muislamu mmoja.
Matanzanite na yaondoke, madhahabu na maalmas na yapotee, masamaki na malulu na marijani zipotee, milima, hifadhi ya Serengeti, Ngorongoro zipotee, ziondoke, kuliko kuuliwa Muislamu mmoja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja Imam An-Nasai kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Siku moja sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alipoingia katika msikiti wa Makka, akaiangalia Al-Kaaba, akaiambia ma a'zamak wa a'zama hurmatak, e Kaaba, e Kaaba, una utukufu kiasi gani wewe Kaaba, wanakuelekea Waislamu kote ulimwenguni. Wewe ndiye nyumba ya mwanzo ambayo imeasisiwa katika misingi ya kuabudiwa Allah. Kaaba imejengwa na Abdullah Ibrahim na Ismail. Kaaba almuhim, una utukufu kiasi gani Kaaba? Hayo maneno ya Abdullah. Lakini anasema walmu'min, na Muislamu, a'zamu hurmatan inda Allah minki, heshima yake, haja aliyokuwa nayo, nafasi yake mbele ya Allah ni kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Man hamala alaina as-silaha falaysa minna wa man ghashana falaysa minna, na anayetudanganya kwa kutufanyia ghushi kwenye miamala, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye dini pia. Kuna watu wanafanya ghushi mpaka kwenye dini, anadanganya apewe mali, apewe msaada, anadanganya kwamba ana mayatima, anapewa mali, anakula, anajenga nyumba yake, anafanya ghushi Waislamu. Huyu naye si katika sisi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelea masokoni, kafika kwa bwana mmoja anauza unga ngano, akatumbukiza mkono wake kwenye ule unga, kisha kule chini kukawa kuna unga umetoka, umeroa, kuna unyevu. Akamwambia, nini hii? Nini hii? Ya Rasulullah, asabahu balal, umepatwa na umande. Sasa kwa nini umeupita chini? Si ungeudhihirisha ukawa uko juu, mtu akawa na hiari kununua au kutokununua. Man ghashana falaysa minna, anayetufanyia ghush katika biashara hii na mengineyo si katika sisi.